Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Leo tunajifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba usitake kueleweka na kila mtu. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie, mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Kwenye maisha hakuna namna ambavyo unaweza kueleweka na kila mtu. Kuna watu ambao hawataki kuokoka kwa sababu wanajua kwamba ndugu zao hatawaelewa, wazazi wake hawatamuelewa, marafiki zake hawatamuelewa. Hiyo nao ni upungufu mkubwa. Lakini kwenye maisha usitake kueleweka na kila mtu. Chochote unachoona kwamba ni sahihi, hasa mbele za Mungu, ni sahihi na una amani ndani ya moyo wako, amani ya Kristo ipo ndani yako na ni sahihi, na ukijaribu kulinganisha na maneno ni sahihi mbele za Mungu. Haijalishi watu wengine watakueleweje. Usitake kueleweka na kila mtu. Usitake kueleweka na kila mtu. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama unataka kueleweka na kila mtu. Kuna mambo ambayo utafanya watu wengi hawatakuelewa. Kwa sababu inawezekana unaweza ukachukua maamuzi ya kuokoka kwa sababu ukoo wako wote, labda ukoo wako wote ni dini fulani fulani ambao hawaamini katika wokovu. Ukoo mzima inawezekana usikuelewe. Lakini usitake kueleweka na kila mtu kwenye maisha. Hakuna namna ambavyo unaweza kueleweka na kila mtu. Kuna mambo mengine fanya kwa sababu yako sawasawa na neno la Mungu, yanaendana na Mungu, yanaendana na neno la Mungu, fanya bila kujali watu wengine watakueleweje. Usiishi maisha ya kutaka kueleweka na kila mtu. Ni upungufu mkubwa. Hautakuwa na amani kwenye maisha yako, hautaishi maisha ya furaha kwenye maisha yako kwa sababu nataka kueleweka na kila mtu. Huwezi kuelewa wewe ni nani. Mungu mwenyewe haeleweki na kila mtu. Yesu mwenyewe hakueleweka na kila mtu. Mitume hawakueleweka na kila mtu. Na ndio maana waliwaua vifo vya kikatili. Je, ni kwa sababu walichokuwa na kisema kilikuwa sio sahihi? No, kuna watu wengine ambao hauwezi kukuelewa hata kama ukifanya namna gani. Huwezi kueleweka na kila mtu. Kuna watu hawawezi kuelewa kile ambacho kabisa unasukumwa ndani yako na amani ndani yako, unajua hiki ni sahihi, fanya, haijalishi watu wangapi hawakuelewa. Usitake kueleweka na kila mtu kwenye maisha. Usitake kueleweka na kila mtu. Tunaposoma kwenye Mithali 27, 27, 22, anasema hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Yamkini kuna watu wengine ni wapumbavu ambao upumbavu wao hauwezi kuwatoka, hata kama ukifanya namna gani upumbavu wao hauwezi kutoka. Hata kama ukijitahidi namna gani kuwaelewesha hauwezi kukuelewa. Waache wakae na upumbavu wao, waache wakae na ujinga wao. Mithali 27, 22 inasema kwamba hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi. Sasa kumtwanga inawezekana unajaribu kumuelewesha, kumuelewesha ndio kumtwanga huko. Unajaribu kumfafanulia, unajaribu kumfafanulia, kumshawishi. Huwezi kueleweka na kila mtu. Watu wengine waache wabaki na upumbavu wao, watu wengine waache wabaki na ujinga wao, kwa sababu huwezi kueleweka na kila mtu. Kwenye maisha hakuna namna ambavyo utaeleweka na kila mtu. Yesu hakueleweka na kila mtu, mitume hawakueleweka na kila mtu, manabii hawakueleweka na kila mtu. Wewe ni nani unayetaka kueleweka na kila mtu? Wewe ni nani unayetaka kueleweka na kila mtu? Watu wengine wapuuzie, songa mbele na kile ambacho unajua kabisa hiki ni sahihi, kinakupeleka mahali fulani. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini wale unaowapenda, unaweza ukashare, kushirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki, Mungu aendelee kukuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.